Yoyote kitabu cha Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza ule mstari, sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, mtumishi wa Mungu. Huenda umekata tamaa. Kuna watu ambao walipitia changamoto kupita unazopitia wewe, lakini jioni ya leo Mungu anakuambia hivi ya kwamba yote yanawezekana kwa Mungu endapo ukiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki sana.
Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopoza, wakingoja maji yachemke katika ile birika.
Ndiyo,
Akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa nao.
ndiyo,
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Ndiyo,
Yesu alipomwona mtu amelala naye akijua kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia hivi kwamba Yesu Kristo akamkuta mtu mmoja akiwa pale kisimani.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye alikuwa hawezi kwa muda wa miaka 38.
Amen.
Unaweza ukaimagine mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 38, na wewe una umri gani leo hii? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha wengine hadi wengine ni umri wao kabisa na wengine wapo chini. Lakini huyu mtu kwa muda wa miaka 38 alikuwa hawezi, kwa maana ya kwamba alikuwa amepooza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alipomkuta pale akamuuliza kwamba je, unataka kupona?
Amen.
Unataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu ambalo alijibu yule mtu akasema hivi ya kwamba mimi wakati maji ya kwenye hili birika yanapotibuliwa, mimi huwa nakosa mtu wa kunituma birikani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huenda hata wewe jioni leo unakosa mtu wa kukutia kwenye birika.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda unapitia changamoto mbalimbali, huenda unapitia magonjwa, huenda unapitia kushindwa, unakosa mtu wa kukutia birikani.
Amen.
Jioni ya leo Yesu Kristo yupo kwa ajili yako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haijalishi umeshindwa kwa wakati gani, haijalishi umehangaika kwa muda gani, lakini leo hii endapo ukimkubali kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakwenda kutengeneza mambo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yule mtu akajibu ya kwamba hakuna mtu wa kunitia birikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa ameshaona shauku yake ya kwamba anahitaji kupona, akasema chukua godoro lako, jitwike godoro lako na uende. Yule mtu akawa mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu endelea kusoma mtumishi wa Mungu, tuone anasemaje. Amen.
Anasema yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa,
Sina mtu wa kunitia birikani. Maji yanapotibuliwa ndio.
ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anajaribu kusogea mbele, wakati anajaribu kupenyeza atokee kwenye mafanikio yake apate uzima, kuna mtu mwingine anasogea mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu mahali hapa leo hii katika utumishi wako, leo hii katika namna mbalimbali za kuhangaika kwenye maisha yako, wakati unajaribu kutokezea mbele, kuna kitu ambacho kinasogea mbele yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna jambo ambalo linajitokeza mbele yako ambalo hilo jambo linakuzuia wewe kuingia kwenye muujiza wako.
Amen.
Jioni ya leo yupo Yesu kukuvusha. Huenda wakati mwingine ni magonjwa, huenda wakati mwingine ni umasikini, huenda wakati mwingine ni ufukara, lakini jioni ya leo ukimkubali Yesu ana uwezo wa kubadilisha mambo kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasema hivi kwamba ukimpokea Yesu unakuwa maskini. Nataka nikwambie hiyo haipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haipo. Ukimpokea Yesu Kristo unakuwa maradufu zaidi. Mtumishi wa Mungu hapa kwa hifadhi, hebu nisomee kitabu kile cha Marko sura ya 10 mstari wa 46. Nisomee. Wakati mwingine unaweza ukawa unajiuliza, mnasema kwa habari za huyu Yesu, je, nikimpokea Yesu nitapata kitu gani? Nataka nikwambie neno la Mungu linatuambia hivi kwamba tutapata mara 100 hapa duniani na zaidi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee mtumishi wa Mungu.
Marko sura ya 10
Marko sura ya 10 mstari wa 46.
mstari wa 46 anasema,
Ndio.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
Ndio.
Na wengine wakimkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti akasema, kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Ndio. Ndio.
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Ndio. Ndio.
Naomba nirudie tena wa 49 anasema, Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Rudia mtumishi wa Mungu. Ndio.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Ndio, ishia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba walipokuwa wanapita katika ule mji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu aliposikia kelele ya kwamba kuna nani anayepita mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inamaanisha mahali popote ambapo Yesu alikuwa anapita, shangwe zilikuwa zinainuka, kwa sababu Yesu alikuwa anarejesha matumaini kwenye maisha ya watu. Kwa sababu Yesu alikuwa anarejesha vile vilivyopotea kwenye maisha ya watu.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo watu walikuwa na shangwe kubwa juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bartimayo kipofu, mwana wa Timayo, aliposikia watu wanapiga kelele, akauliza kuna nini huko? Lakini neno la Mungu linatuambia hivi kwamba wale wanafunzi na wale makutano wakamkemea kwamba nyamaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo mtumishi wa Mungu, haijalishi ni jambo gani leo kuambia unyamaza juu ya maisha yako, wewe piga kelele kwa Yesu.
Amen.
Sana.
Amen.
Yesu hapo siwezi, na msaada wako atakuja kukusaidia.
Amen. Amen.
Sana.
Amen.
Cha kwanza ni uponyaji kwenye maisha yako. Ukimpokea Yesu Kristo, kitu cha kwanza ambacho unahakikishiwa ni uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo hiyo Marko sura ya 10 hapo nyuma kidogo, wakina Petro kawa wanajiuliza kwamba sasa wewe Yesu tunakufuata, tumeacha familia zetu, tumeacha wake zetu, tumeacha wapendwa wetu, tumeacha mashamba yetu, tumeacha kuvua samaki. Je, tutapata nini kwako? Yesu akawajibu akawaambia hivi kwamba ninyi mtapata mara 100 duniani na zaidi ufalme wa mbinguni. Kitu ambacho Mungu mahali hapa unaweza ukaanza kuona kwamba hawa watu wanapoteza muda, hawa vijana wamekosa kazi ya kufanya. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, hatujakosa kazi ya kufanya, tuna kazi ya kufanya, lakini ni kwa sababu Bwana ametuhakikishia kwamba maisha yetu hapa duniani ni uhakika 100% na zaidi ufalme wa mbinguni.
Ndio. Amen.
Sasa ni kazi kwako, ni hatua yako kujiuliza, je, una nafasi ya kurithi ufalme wa mbinguni?
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Swali ambalo unapaswa kujiuliza kwa mwenendo na maisha yako ambayo unaishi, je, yana reflect kwamba utakuwa na nafasi ya kuishi ufalme wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule Bartimayo kipofu yeye aliona bora apige kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliona bora apige kelele kwa Yesu. Na wewe leo hii piga kelele kwa Bwana, atakuokoa.
Amen.
Mwambie Bwana, ndoa yangu inazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Bwana, masomo yangu yanazama.
Amen.
Mwambie Bwana, biashara yangu inazama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Petro alipoambiwa atembee juu ya maji, alianza kutembea. Alipoingiza hofu, akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipoona anazama, akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu, uniokoe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu alipiga kelele aliokolewa. Na wewe jioni ya leo piga kelele kwa Bwana, atakuokoa na tabu yako, atakuokoa na shida yako. Mwambie Yesu, ninazama, naomba uniokoe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu pekee ndio mwenye uwezo kukusaidia. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila njia ya mimi.
Amen.
Njia pekee ya kufika kwa Baba ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuja duniani kutengeneza njia kwa ajili yetu.
Amen.
Oh, tulikuwa hatufai, tulikuwa hatuna namna yoyote. Tumesoma kwenye kitabu cha Warumi, neno la Mungu linatuambia hivi kwamba hakuwepo mwenye haki hata mmoja, wote wameoza, wanatenda dhambi, hakuna anayefikiria kumtumikia Mungu hata mmoja. Lakini baada ya Yesu kuja na kutengeneza njia, leo tumefanyika vitu vya maana mbele za Mungu.
Amen.
Kwambie, unaweza kuwa unajiuliza kwamba hawa vijana wamefika fikaje hapo walipo, hata kwako inawezekana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana. Hebu piga kelele kwa Bwana jioni ya leo.
Hallelujah.
Jehova niokoe. Mwambie Yesu.
Niokoe, okoa maisha yako. Wakati mwingine yanazama, mwambie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine kuna tabia zinakusumbua, sio wewe, ni adui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Take over kwenye maisha yako. Leo ni siku ya kuachia maisha yako.
Amen.
Haijalishi umeteseka kiwango gani, ni siku ya kuachia maisha yako.
Amen.
Wewe mwenyewe mkatae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nipatie siri moja, mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu ukisoma ni kitabu cha Waebrania, anasema wanadamu umepewa kuishi mara moja na baada ya kufa ni hukumu.
Amen.
Unautumiaje wakati ambao umepewa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ukiwa hai unauchezea wakati wako. Kumbuka kuzimu kuna watu wanaomba dakika moja waje watubu, wamtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe una uzima, una afya, unacheza. Usicheze, mtumishi wa Mungu. Unayesikia sauti jioni ya leo, nataka nikusihi kupitia jina la Bwana. Wewe ambaye upo kanisani kama jina limeandikwa, lakini hauna mpango na Mungu, hebu rudi kwa Bwana.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Mrudie Bwana, tengeneza mahusiano yako.
Amen.
Tunaishi kwenye nyakati za mwisho, hizi sio nyakati za mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unayecheza na dunia itakufyeka.
Amen.
Dunia haijawahi kuwa na huruma na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayecheza na uzinzi, endelea kucheza. Dunia haijawahi kuwa na msaada na mtu, haijawahi kuwa na mpango mzuri na mwanadamu.
Amen.
Umepewa kuishi mara moja. Hebu tumia wakati huu kumtumikia Mungu. Kijana mwenzangu, dada yangu, nyie mabinti na vijana wa kiume, inawezekana kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana. Unayetuona hapa sio wazee, ni vijana kama wewe.
Amen.
Inawezekana. Anayekwambia kijana haiwezekani kumtumikia Mungu, yeye ameshindwa. Usijifunze kwake, jifunze kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Yesu yote yanawezekana.
Amen.
Mahali hapa yote yanawezekana.
Amen.
Yote kwa Yesu yanawezekana. Ah, najisikia nguvu sana mbele za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakupenda sana mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Haijalishi umri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, nikwambie siri moja. Kwenye haya mambo ya kimungu hayahitaji umri wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayahitaji umekaa kanisani kwa miaka mingapi. Hayahitaji umekaa kwenye taasisi ya dini kwa miaka mingapi.
Amen.
Hayahitaji umekaa kwenye mahusiano na Mungu kwa miaka mingapi. Je, mahusiano yako ni sahihi na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa unacheza mbele za Mungu, jua ya kwamba Mungu hawezi kuwa radhi na wewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni ya leo natamani nione watu wanaohitaji kutengeneza maisha yao na Bwana.
Amen.
Unahitaji kutengeneza maisha yako na Bwana, wakati ni sasa. Kuna wengine waliotamani kusema kwamba kesho nitaokoka. Tunao ushuhuda wa watu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja wakati tukiongea naye pia kwa habari za mambo ya Mungu, akasema Jumapili ijayo nitakuja kuokoka. Jumapili ijayo nitampa Yesu maisha. Nataka nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Akaondoka hapa kupeleka mizigo yake huko mkoani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko alikoenda akapata ajali kabla ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hajampa Yesu maisha. Sasa ndugu yangu unayesema nitaokoka kesho, nitampa Yesu maisha kesho. Je, unajua hatima ya maisha yako? Hatima ya maisha yako ipo mikononi mwa Mungu. Hebu mpe Yesu maisha yako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi utasema amina ama haijalishi utakataa, lakini jioni ya leo mpe Yesu maisha yako. Ndio usalama wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio hatima njema ya maisha yako, na yeye yupo tayari kukupokea. Hebu piga kelele kama walivyopiga kelele wakina Petro. Mwambie Yesu, naomba uniokoe. Kwa akili zangu siwezi, kwa fahamu zangu nimeshindwa, kwa uwezo wangu nimeshindwa.
Amen.
Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, wapo waliokuwepo na elimu mbalimbali hawakuishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwepo watu wakubwa, tunawaona wakina Isaac Newton, walikuwa ni watu wenye akili nyingi, wenye IQ kubwa, lakini walipotea, hawapo tena duniani. Walikuwepo watu wenye nguvu wakina Hitler, lakini majina yao yalifutika, lakini jina la Yesu linadumu milele na milele. Na ndio maana hapa tunalitukuza na kuliinua jina la Yesu na kutangaza mbele za hadhara ya kwamba Yesu Kristo ndiyo jina pekee linaloweza kukuokoa.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majina ya watu wengine wote hayawezi kukuokoa. Yapo majina mbalimbali, lakini hayana msaada wowote kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo majina ya wakuu mbalimbali wa nchi, lakini hayana msaada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yapo majina ya watu wenye utisho, wenye nguvu za kidunia hii, wenye pesa, wenye uwezo wa kivita, lakini hayana msaada. Lakini jina la Yesu ni jina pekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana tumekaa mahali hapa kulinadi jina la Yesu.
Amen.
Hatuna muda wa kunadi jina la mtu.
Tunanadi jina la Yesu kwa sababu ni jina lenye matokeo chanya kwenye maisha ya watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi mazito, kwa sababu Bwana ana mpango mzuri juu ya maisha yetu.
Amen.
Sana. Mama uliyekata tamaa, uliona kwamba haiwezekani juu ya maisha yako, jioni ya leo inawezekana. Ni imani yako. Hebu chukua imani ya kumwamini Bwana, inawezekana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesoma za habari za yule mwanamke ambaye alikuwa amefumaniwa kizini katika kitabu kile cha Yohana sura ya 8, alipopelekwa kwa Yesu, waliposema huyu mwanamke tumemkamata kizini. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipompeleka kwa Yesu ya kwamba huyu mwanamke tumemkamata kizini, Yesu akasema hivi kwamba mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale watu kwa sababu na wao walikuwa ni watenda dhambi, na wao pia nafsi zao zikahukumiwa, mmoja baada ya mwingine, wale wazee wakaanza kuondoka. Yule mwanamke akabaki yeye pamoja na Yesu pekee. Yesu ndiye anamuuliza kwamba wale waliokuwa wanakushtaki wako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wameshaondoka. Nataka nikwambie jioni leo, mtumishi wa Mungu, huenda wanadamu wamethaminisha maisha yako, wamekupatia asilimia, lakini nataka nikwambie jioni leo, asilimia wanadamu wanatoa, lakini Mungu na pia ana asilimia zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari ya kwamba mwanadamu hatavuka hapa. Huenda amekutolea mstari ya kwamba mwaka huu hautavuka. Nakwambia jioni ya leo utavuka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Huenda una hofu ndani ya moyo wako, huenda una mashaka kwenye moyo wako ya kwamba hivi nitavuka kweli mwaka 2023, hivi nitaona kweli mwaka 24? Utaona kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi unapitia shida gani, haijalishi unapitia magonjwa, haijalishi unapitia tabu, kama hofu imetanda juu ya maisha yako, suluhisho pekee ni kumpokea Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 10 anasema kwa kuwa mtu akimkiri Bwana kwa kinywa chake na kuamini moyoni ya kuwa Bwana alimfufua ataokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimkiri Yesu Kristo jioni ya leo utaokolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nawe nisomee kitabu cha Wakorintho, cha Wakolosai sura ya 2 mstari ule wa 12. Mungu anatupenda sana, watumishi wa Mungu. Mungu anatupenda, ndio maana ameachilia neema hii jioni ya leo. Anatupenda. Mungu anakupenda kwa upendo wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Wakolosai,
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12 anasema,
soma kwa vituo.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, tukazikwa naye, tukazikwa pamoja na Kristo. Kwa njia gani? Kwa njia ya ubatizo. Na baada ya kufufuka tunaishi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea kusoma mtumishi wa Mungu. Endelea kusoma.
Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kitu ambacho kilikuwa kinatuonyesha kwamba tumekufa japo tunatembea kwenye ulimwengu wa roho ni kwa sababu ya makosa yetu, ni kwa sababu ya dhambi zetu.
Amen.
Lakini Yesu amekuja jioni ya leo, anasema hajaja kukuhukumu mpendwa, hajaja kutoa hukumu juu ya maisha yako.
Ndio.
Amekuja kukufanya wewe uokolewe kupitia jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupitia kifo cha Bwana pale msalabani, wewe unaokolewa.
Amen.
Kupitia kifo cha Yesu maisha yako yanakuwa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema ninyi mlikufa kwa sababu ya makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunaokolewa kwa njia ya imani kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Jina la Yesu pekee. Hebu sema jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kasema jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Wengine wanatamka magari yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanatamka nyumba, wengine wanatamka watoto, wengine wanatamka mali, wanatamka wake wazuri, lakini sisi tunamtamka Yesu pekee. Hebu mshangilie Jehova jioni ya leo. Hebu
Amen. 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 Amen.
Asifiwe sana. Tunamtamka Yesu pekee yake. Yesu pekee ndio mwenye uwezo wa kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu malizia hapo chini.
Anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa juu ya kutushtaki.
Ndio. Ndio. Ashi hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe Yesu mwana wa Mungu anayo uwezo wa kusamehe dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anayo uwezo wa kufuta hati ya mashitaka.
Amen.
Huenda adui ameshtaki maisha yako.
Amen.
Huenda amesema hautavuka mwaka huu. Huenda amesema biashara yako haitakuwa. Huenda amesema hautasoma. Huenda amesema hautaolewa. Hiyo hati ya mashitaka tunaifuta jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kile kinachotakiwa ni wewe.
Amen. Amen. Amen.
Juu ya maisha yako, ni mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Kubali, ana uwezo wa kufuta yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama nakwambia ya kwamba Yesu ana uwezo wa kukusamehe dhambi, nataka nikwambie mwana wa Adamu Yesu Kristo anao uwezo wa kusamehe dhambi.
Amen.
Na tena ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuja duniani kwa ajili yako wewe unayenisikia wakati una sahihi. Na wewe pia anakupenda.
Amen.
Na ndio maana tumekuja mahali hapa tumesema ya kwamba hatutangazi dhehebu la mtu, hatutangazi dini ya mtu, hatutangazi taasisi yoyote, tunamtangaza Yesu Kristo aliye hai, aliyefufuka, aliyefanyika uzima wa maisha yetu, aliyefanyika uzima wa maisha yako.
Ndio.
Ukimkubali anaweza kubadilisha hatima ya maisha yako jioni ya leo. Hebu tushangilie Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pigie Bwana shangwe kubwa.
Amen.
Endelea kunisomea mtumishi wa Mungu. Nisomee. Nisomee. Mahali hapa jioni leo tunakwenda kumwomba Mungu. Tunaenda kuomba maombi mazito mahali hapa. Ikiwa una shida, una changamoto yoyote ile, Yesu anakwenda kufanya jambo. Sharti ni moja, ni kumkubali Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ajidhihirishe juu ya maisha yako. Endelea mtumishi wa Mungu. Endelea.
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake.
Shika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani aliyeandika hiyo hati ya mashitaka? Ni adui shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jioni ya leo yeye amefanyika mdogo sana kuliko hata mavumbi ya udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye amefanyika mdogo sana kuliko hata sisimizi.
Amen.
Yeye amekuwa chini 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 kuliko viumbe vyote. Amekuwa kiumbe duni kuliko viumbe vyote, kwa sababu Yesu aliposulubiwa pale msalabani, alipokufa, alipozikwa, akafufuka, akafanyika uzima juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sasa yupo kaburini tena, amefufuka, yupo hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamtamka mahali hapa, na ndio maana tunamthibitisha wazi, tunamtamka hadharani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchana kweupe. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Oh, Yesu ni mzuri sana watumishi wa Mungu. Tulio kwa Yesu tunafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunafurahi, hatuna hofu ya maisha. Bajeti zetu zinatoka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bajeti zetu zipo, hatuna hofu ya maisha. Huenda una hofu ya kwamba itakuwaje, huenda una hofu ya kwamba maisha yangu yataendaje, huenda una hofu ya kwamba nitatoboa toboaje. Nataka nikwambie, tuliookoka bajeti zetu zipo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni kitendo cha kuita tunapewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikutie moyo wewe ambaye unaogopa ya kusema nikiokoka leo hii nitakuwa masikini. Hautakuwa masikini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Funika pahifadhi vizuri hapo, mtumishi wa Mungu. Nisomee kitabu cha Mathayo sura ya 27 ule mstari wa 51. Nikuonesha kitu kimoja hapa, alafu nikuaminisha kwamba ukimpokea Yesu Kristo umepata kila kitu, lakini ukimkosa Yesu Kristo umekosa kila kitu, hata kama unaona wewe unavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimpokea Yesu Kristo umepata vyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Ukimpa Yesu maisha yako umepata vyote, lakini kinyume chake ukimkosa Yesu umekosa vyote. Unaona hiyo scenario? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama unaona kama umefanikiwa hapa duniani, ikiwa huna Yesu umekosa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utakuwa navyo mwisho wa siku ni ziwa la moto, haina faida yoyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heri uwe na hiyo vichache, lakini ukiwa na Yesu Kristo uwe na uzima milele. Hebu nisomee mtumishi wa Mungu. Nisomee.
Kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 51 anasema, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka.
Ndio. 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 Isha. Utaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipodhani ya kwamba wamefanikiwa kumuua, wale wazee wakasema tumemaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale makuhani wakasema kazi imeisha. Wale wazee wa dini wakasema kazi imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uhakika zaidi wakaweka na walinzi kwenye kaburi lake ya kudhani kwamba wamefanikiwa kumaliza kazi. Wakasema hivi ya kwamba huyu mtu kazi imeshaisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale walinzi, anasema neno la Mungu, Wakati wa usiku wa manane, anasema likatokea tetemeko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanaume yupo tayari kutoka kaburini kutimiza ile kusudi ambalo alikuwa amekujia duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatuambia hivi kwamba alipofufuka makaburi yakatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale wafu wakatoka kutoka kwenye makaburi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, nataka nikuulize swali. Hivi ni wewe nikuulize swali ambalo unanisikiliza. Ni kaburi la nani ambalo kuna mtu kwanza ashai kufufuka, na anapofufuka makaburi mengine pia yakatikisika, likatokea tetemeko? Ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusoma mtumishi wa Mungu pale chini, neno la Mungu linasema hivi kwamba baada ya kuzani wamemaliza hivyo vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu wa Arimathaya, mtu aliyekuwa ni mtu tajiri, akaenda kuomba ule mwili wa Yesu aende kuuzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mtu alikuwa na sifa moja, alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu pia. Kumbe inawezekana kuokoka na ukafanikiwa juu ya maisha yako.
Amen.
Ukiokoka hautafanikiwa ni muongo.
Ndio.
Achana naye, mwache apite, kwa sababu huyo ni muongo na anataka kukuharibia hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yote inawezekana. Mkubali Yesu Kristo ataondoa hofu ya maisha yako.
Amen.
Asifiwe sana. Hebu rudi kwenye kitabu cha Kolosai, mtumishi wa Mungu. Hali ya hewa inatulia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ya hewa inatulia kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapa ni Mungu mwenye nguvu. Tutahubiri mpaka Bwana aseme jambo la tofauti mahali hapa.
Amen.
Hewa inatulia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo mstari. Amen.
Anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa juu ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuifuta tu, anaifuta hati alafu anaiondoa isiwepo Bwana Yesu asifiwe sana.
tena. Amen.
Isiwepo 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Tena. tena. tena.
Zile za mashitaka ambazo ulikuwa umeshahukumiwa kwenye maisha yako, jioni ya leo zinafutwa na hazitakuwepo tena juu ya maisha yako.
Amen.
Waliotamka kwamba utakufa, hautakufa kwa jina la Yesu. Waliotamka kwamba utafeli, hautafeli kwa jina la Yesu. Waliotamka
Amen. Amen. Amen.
utashindwa kwa jina la Yesu. Waliotamka kwamba ndoa yako itaharibika, haitaharibika kwa jina la Yesu. Haitaharibika kwa jina la Yesu. Haitaharibika kwa jina la Yesu. Itakuwa salama, maana Bwana yupo upande wako. Lakini sharti mkubali Yesu Kristo awe ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hati za mashtaka zote zinafutwa kwa sababu Bwana alituma duniani kufuta hati zote za mashtaka.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, endelea. Endelea, mtumishi wa Mungu.
Akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzifua enzi na isiwe na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri,
Akaondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Amen. Ndio.
Akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji.
Ishia hapo, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama alipokwisha kuzigongomea hizo hati za mashitaka, akazifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, huenda kuna jambo ambalo kwenye maisha yako limekuwa ni changamoto. Jioni ya leo Yesu Kristo alizifanya kuwa mkogo. Neno mkogo linamaanisha kwamba ni kwa ujasiri mkuu. Alifanya ushindi, alipata ushindi mkubwa, alishinda vita. Na tunachokifanya mahali hapa ni kuweza kusherehekea ule ushindi ambao ulipatikana pale msalabani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hana nafasi tena sio maisha yetu. Hana nafasi tena sio maisha yako. Ni wewe kumkiri Bwana kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa salama, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akazifanya kuwa mkogo kwa ujasiri.
Amen.
Nisomee tumalizie sasa kile kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 6. Nisomee kitabu cha Wafilipi.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 anasema, Ambaye yeye mwanzo alikuwa
Ndio. Yesu Kristo.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeongelea hapa ni Yesu Kristo, anayesema ambaye yeye hapo mwanzo alikuwa yuna sura ya kimungu, ni Yesu Kristo mwenyewe. Alifanyaje? Tuendelee.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, Bali alijifanya kuwa hana utukufu, Akatwaa namna mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
Bali akafanyaje? Ndio. Ndio.
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, Naam, mauti ya msalaba.
Ndio.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Amen. Ishia hapo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo ambaye alikuwa yuna akaona kwamba kule kuwa kama Mungu hakukufaa chochote ikiwa mwanadamu anapotea katika dhambi, na ndio maana akaamua kuja duniani kumwokoa mwanadamu pamoja na dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kule kuwa kama Mungu aliona sio kitu cha kushikamana Bwana asifiwe sana.
nacho. Amen.
Akaamua kuja duniani awe sababu ya ukombozi wa maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtumishi wa Mungu, nataka nikuulize jambo. Mungu ameamua kumtuma mwanawe wa pekee kwenye maisha yako ili afanyike kuwa ukombozi. Hebu mkubali jioni ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kubali awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neno la Mungu linatuambia kwamba ni furaha kubwa mtu mmoja duniani anapomkubali Bwana, anapomkiri Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yake, anapomfanya kuwa ni Bwana wa maisha yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Furaha kubwa sana mbele mbinguni.
Ndio.
Nasi mahali hapa tunafurahi, lakini furaha iliyopo mbinguni ni furaha ya pekee.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naona watumishi wa Mungu mnahofu na mvua. Bwana asifiwe sana. Hii mvua imesimama mpaka tunapomaliza sisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumalize shughuli zetu.
Amen.
Mvua itashuka.
Ndio.
Biashara muwe na amani. Mungu yuko mahali hapa na mvua inatuangalia sisi. Mvua haiwezi kunyesha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama nafukuza mvua, wakulima watasema huyu anafukuza mvua, sifukuzi mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mvua itanyesha, lakini ngoja sisi tumalize mambo yetu hapa.
Unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Hebu chukua wakati sasa kufikiria mtumishi wa Mungu.
Tumwambie Bwana unastahili jioni ya leo.
Maisha yako ambayo unaishi. Je, unaushika machoni pa Mungu?
Unastahili wewe
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Maisha yako ambayo unaishi kuwa kanisani sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Maisha yako unayoishi yana ushuhuda. Je, una ushuhuda machoni pa Mungu? Unapoenenda, je, una ushuhuda machoni pa Mungu? Na akija jioni ya leo utaondoka pamoja naye.
unastahili Bwana,
Neno la Mungu linatuambia kwamba
Unastahili
unastahili wewe,
nyakati za mwisho Yesu anakuja kuchukua kanisa lake, anakuja kuchukua kanisa lake, kanisa lisilokuwa na viwango, kanisa lisilokuwa na mawaa.
Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
Anakuja kuchukua kanisa lake Bwana.
unastahili Bwana,
Unastahili
Mtumishi wa Mungu
unastahili
kuabudiwa.
ambaye umempa Yesu maisha yako jioni ya leo,
Yesu,
Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
hebu sogea mahali hapa. Mungu anakuwaza mema juu ya maisha yako. Mungu ana mawazo mazuri juu ya maisha yako. Mungu anakuwazia mema juu ya maisha yako kijana.
unastahili,
Mungu anakuwazia mema mama.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana,
Mungu anakuwazia mema dada yangu. Mungu anakuwazia mema mama yangu. Mungu anakuwazia mema Bwana. Anatamani uje kwake afanye jambo tofauti juu ya maisha yako.
Unastahili kuabudiwa.
unastahili Yesu,
Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
wewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Unastahili.
Basi ukiwa uko mahali hapa.